Hawa
Hawana kushuhudia nini?
twende vitu.
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu kimya.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Hey! Yesu anaapishwa kwa Mungu aliye hai, anaambiwa sasa kiapo. Hawa wanakushuhudia nini uongei? Na kuapisha kwa Mungu aliye hai. Ufanye nini?
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Mwana mpe. Yesu mwenyewe anaapishwa mbele ya watu wote, aseme kama yeye ni mwana wa nani? Kama yeye ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Asante. Yesu ni mwongo?
Yesu sio mwongo.
Yeye ni mkweli, si ndio?
But
Na maneno ambayo Yesu anasema ndio ya ukweli.
ya ndio
Akisema yeye ni mwana wa Mungu, mimi na wewe tunafaa kuamini Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Akisema sio mwana wa Mungu, mimi na wewe tunafaa tuamini sio mwana wa nani?
Au walikuwa wanauliza kwa sababu hawakuwa wanajua chenye wanasema.
Lakini yeye anajibu kwa sababu anajua kenye anasema. Ama pia alikuwa ajui? Yeye anajibu na ameapishwa kwa Mungu aliye hai aseme. Kwa hivyo atakachosema mwalimu, mimi na wewe kama mwanafunzi tunafaa tufanye nini?
Kuna mahali imeandikwa ati alikataa kusema ya
Hata sijamaliza, tutaendelea kusoma. Ndio maana mimi nataka tu unijibu kwamba akisema ndio tunafaa tuseme ndio, akisema hapana tunafaa tuseme hapana, bila kumpinga mwalimu. Ama tunafaa tupingane na Yesu? Tunafaa kupingana na Yesu?
hapana.
Tunafaa kukubali atakachosema? Eh? Tunafaa kukubaliana na yeye.
Atakachokisema.
Mpe sasa tusikie Yesu anasemaje. Wacha tusimsemee. Kwa nini tunahubiri, tunaandika huku
Haya, Yesu anajibu anasema,
mpaka sasa hii kuna picha za Yesu. Wakati Yesu wako, wakati wake ilikuwa hakuna kamera. Ilikuwa hakuna kamera, lakini kuna picha za Yesu sasa hivi Wakristo wamejiwekea kwa nyumba au ni Yesu alikufa kwa wengine wanamweka huku msalabani sijui nini, wanasema walishamuona wakapiga picha tayari, eh?
kuna watu walimuona Yesu.
Na wanafananisha. Soma sasa hapo sikie.
Haya, inasema Yesu akamwambia, wewe
Labda huyu mwana wa Mungu pia ni huyo ambao unamfananisha, si huyo andiko. Yesu anasema wewe
wewe umesema,
mkuhani, hiyo maneno wewe ndio umesema, lakini nawaambieni
lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu, Adamu, Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
mwana wa nani akifanya nini? Wa mpe. Kumbe utamwona mwana wa nani?
Mwana wa Adamu
Na ameulizwa kama yeye ni mwana wa nani, anajibu yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu, mwana wa Adamu
Na amesema atakuwa ameketi mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu,
Mariamu ni mnyama ama ni mwanadamu? Mariamu ni mwanadamu ama ni mnyama ama ni jini?
ni mwanadamu.
Akizaa anazaa mwanadamu ama anazaa mnyama? Eh? Mbona hii mic ikifika hapo isemi? Mimi nashindwa hapo, mnazima hii mic ikifika hapo swali. Hii swali ikifika hapo mic zinazimwa. Nyinyi Waislamu nyinyi msizimange mic ya Wakristo huko. Hebu hakisha mic. Iko wazi hiyo mic? Iko on? Hapana, iko off bana. Angalia mic iko off wewe. Hebu gonga juu kidogo. Ah, unaona sasa imezimwa. Mimi nimekwambia nini? Hebu hakisheni mic bana jamani huko. Hoja imekuwa moto hiyo na mimi sitaki mambo kama hayo. Mpe mic.
Haya, gusa hapo.
Unajua kina nani walikuwa wanasema Yesu ni mwana wa Mungu?
Sijui.
Na alikuwa anakana na anapinga, anakataa. 3:11 Marko. Na usirudie tena hiyo kauli.
3:11 Marko walikuwa Jesus is the Son of God.
Shuka vitu.
Waliokuwa nasema hizo kauli walioanzisha, inasema na pepo wachafu
Kila
kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
wakasemaje? Wewe Yesu Mapepo walikuwa wanasema hivyo. Je, Yesu alikubali? Maliza.
Inaendelea kusema akawakataza sana.
Alikuwa hataki. Mpe mic.
Ana
Kwa hivyo Yesu alikuwa hataki, ni kitu analazimishiwa, anafosiwa. Naambiwa wewe ni mwana hujui tu. Wewe ulizaliwa kimuujiza, wewe ndio hujitambui.
Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ndio Mungu, wengine wanamwambia hivyo. Lakini yeye hata anayo habari. Amesema ukitaka uzima wa milele amini Mungu mmoja na wa pekee, na mimi nimetumwa na Mungu. Basi tunafaa kumbelieve as a prophet of God, si son of God. Ama hii mic imekuwa tamu, nisamee walimu, lakini hivyo hivyo. Bado swali langu imeisha kwani? Si kama mic inapiga kelele kwa sababu iko chini. Mimi na swali. Ama time imeisha?
Bado dakika 5.
Eh? Bado dakika 2? Hiyo imeshaisha. Acha nimuulize tu swali moja ya mwisho.
Okay, wacha.
Eh?
Je, wewe umeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Adamu?
Ai, namwamini sana. We utakosaje kuamini hivyo? Na Mariamu ni mwanadamu, utakosaje?
Sasa.
Mimi namwamini, angalia, naamini Adamu, Hawa na Yesu na sisi ambao tumeumbwa sote ni uwezo wa Mungu. Adamu ameumbwa kutokana na mchanga, uwezo wa Mungu, anakuwa ni kiumbe cha Mungu. Hawa ameumbwa kutoka kwa mbavu ya Adamu, anakuwa ni kiumbe cha Mungu. Yesu ameumbwa kutoka kwa Mariamu bila ya baba, kiumbe cha Mungu. Mimi na wewe tumezaliwa na baba na mama, ni viumbe vya Mungu. Mungu sio mzazi, Mungu ni muumbaji, na ndio maana anaitwa Mwenyezi Mungu, mwenye kuumba, sio mwenye kuzaa. Ukimwambia Mungu ni mzazi, inamaanisha umempunguzia sifa. Anahitaji mtoto ni mimi na wewe, ili tukizeeka tumtume dukani, tukikuwa tunahitaji tukifa waturithi. Hizi vitu zote sisi ndio tunahitaji msaada wa watoto. Mwenyezi Mungu hazeeki, hachoki, hakufi. Anahitaji mtoto wa kazi gani? Tena mbona mtoto mmoja tu wakati ako na viumbe milioni na billions wa viumbe, achague tu mtoto mmoja mmoja tu? Ikuwe kuna viumbe wako na watoto wengi hata kushinda Mwenyezi Mungu. Itawezekana hiyo? Hapo itakuwa tunamdhulumu Mungu. Mwenyezi Mungu ni muumbaji, si mzazi. Hiyo ndio kitu ambayo nataka watu waelewe. Sikia Qur'ani inasemaje? Qur'ani sura ya ngapi? Sura ya 6 aya 103. Anza
6 103.
101 nzuri zaidi.
101 inasema Mungu hana watoto, Mungu ni muumbaji tu,
Iseme watoto ya kazi gani?
hana haja na watoto.
Watoto ni mimi na wewe na babu.
Sisi ndio tunahitaji watoto ndio turithiwe. Nasema hivi inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Shuka, sala iko karibu. Aya mwisho. He is the creator, muumba wa mbingu na ardhi. Safi.
Inamkinikaje awe na mwana hali ana mke?
Awe hali nini? Maliza.
Inaendelea kusema naye ndiye aliumba kila kitu,
Yeye ameumba kila kitu, sio
sio baadhi yake kabisa.
hakuna baadhi yake kabisa, yote ni viumbe. Mimi, wewe, Yesu, Mariamu, Adamu, viumbe vya Mungu.
Viumbe
Na cheo mbele ya Mungu tunatofautiana. Yeye ni nabii, sisi tunakuwa ni wafuasi wa manabii. Nadhani umenielewa wewe pia. Kesho uje mapema, tutakuwa hapa. Kwa hivyo nataka kumalizia hapa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
bilai.
Inshallah Waislamu tusaidiane kupeleka hizi speaker ndani.